Ndugu wanahabari, wakati naelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba sasa nitoe maelekezo mahususi ili kuweka msisitizo katika masuala muhimu ikiwemo na lile ambalo nimetangulia nalo. Wanahabari, oneni ya kwamba hii ni fursa kwenu nyie, kwa serikali yenu, katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya taifa hili, tasnia ya habari inakuwa ni sehemu yao. Hivyo basi tumieni maadhimisho ya siku ya leo. Najua mmejadili, lakini bado mna fursa kujadili namna ya kushughulikia changamoto zilizopo katika kutafuta kupata habari na kupata takwimu za kuaminika. Mbili, viongozi na watendaji wa serikali na mashirika, zingatieni sheria ya upatikanaji wa taarifa ya mwaka 2016 na ondoeni ukiritimba katika swala la upatikanaji wa habari ili wanahabari wawezeshwe kupata taarifa sahihi na wafanye kazi zao kwa ufanisi wa hali ya juu. Tatu, wakuu wa taasisi, weka mazingira mazuri na wezeshi kwa waandishi wa habari kuzingatia weledi na kurahisisha upatikanaji wa taarifa muhimu kwa ngazi zote za jamii. Nne, kwa wizara yetu tuendelee kushirikiana kuandaa mipango maalum ya kujengea uwezo na uelewa wa wanahabari namna ya kuandika habari za mabadiliko ya yoyote yale katika jamii, ikiwemo majanga, lakini pia matukio ambayo ni ya maendeleo, ikiwemo na namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tano, wizara yetu taratibu ziandaliwe ili kupitia mfumo wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi, ambao waandishi wa habari waweze kujengewa uwezo kuhusu kuandika habari za mabadiliko ya hali ya hewa, matukio ya dharura na maafa. Na mimi naamini katika hili uwepo wa mashirika ya kimataifa, balozi mbalimbali inakwenda kuimarisha hili, kwamba tupate taarifa, tufanye kazi nao kwa pamoja ili tuone namna tutakavyoweza kushirikiana. UNDP iko hapa, UNESCO iko hapa, taasisi nyingine ziko hapa, waheshimiwa mabalozi wako hapa, na kila mmoja ameeleza namna ambavyo atashirikiana na sekta ya habari hapa nchini. Sita, vyombo vya habari viunde madawati maalum yatakayoratibu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Madawati hayo yatafute rasilimali fedha zaidi kwa ajili ya kutekeleza mpango wa mafunzo ya waandishi wa habari kuhusu kuandika kitaalamu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na madhara yake kwa taifa na ujumla wake. Swala hili likamilike ili katika maadhimisho ya siku hii yajayo mwakani tupate taarifa ya utekelezaji wake. Saba, sote tunatambua kuwa uandishi wa habari za uchunguzi unahitaji rasilimali fedha za kutosha kwa ajili ya kutoa mafunzo na kuifanyia kazi taarifa yenyewe. Niwaombe sasa wadau wote mlioko hapa na wadau ukiwemo taasisi za kiraia, mashirika mbalimbali ya ndani na nje ya nchi kushirikiana na vyombo vya habari hapa nchini ili kufanikisha utafiti na uandishi wa habari za uchunguzi na kuvisaidia vyombo vyetu vya habari kukua kitaaluma, lakini vile vile kiuchumi. Nane, Wizara ya Habari tena, Wizara Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na kwa pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini pia Wizara ya Afya, zihakikishe uwepo wa uwiano baina ya juhudi zao na ukamilishaji wa awamu ya pili ya mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hii itasaidia ushughulikiaji wa changamoto za mashambulio ya kimwili kwa waandishi wa habari, hasa wanawake. Tisa, mpango mahususi wa kulinda usalama wa waandishi nchini ufanyiwe kazi na wadau wenyewe kwa kushirikiana na serikali ili kuondoa changamoto za waandishi wa habari kama vile kukamatwa, usumbufu wa kisheria, mashambulio ya mitandaoni, vizuizi vya uhuru wa kusafiri na changamoto za kupata habari zenyewe. Juhudi za kutatua changamoto hizo zifuate mfano mzuri wa midahalo inayofanywa Katika Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari wa Tanzania na Jeshi la Polisi kuhusu masuala ya ulinzi na usalama kwa waandishi wa habari. Lakini 10, wanahabari wote zingatieni uzalendo, uweledi na maadili ya taaluma ya uandishi katika kutoa mchango chanya kwa jamii. Kinyume chake, tasnia ya habari inaweza kuwa chanzo cha kufifisha maendeleo na hata kuhatarisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa na kuwa chanzo cha kuporomoka cha tamaduni, mila na desturi zetu. Ya 11, wanahabari, fuateni misingi ya taaluma yenu na muepuke kujiingiza kwenye propaganda za kichochezi na hatimaye kusababisha machafuko bila sababu yoyote ile. Ninyi ni mashuhuda wa madhara makubwa ambayo baadhi ya nchi nyingi hapa duniani zimekumbana na matatizo mbalimbali yaliyosababishwa na baadhi tu ya waandishi wa habari wachache na kuingiza taaluma katika nchi, taharuki katika nchi, huku ikikiuka misingi ya nchi yenyewe. Na la mwisho, pamoja na kwamba leo tunaadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, kila mmoja wetu lazima atambue kuwa hakuna uhuru usiokuwa na mipaka, wala hakuna uhuru bila kujali wajibu, na kila mmoja awe mtii wa sheria, kanuni, taratibu za nchi. Hii ndio sababu ya uwepo wa vyombo vya usimamizi wa taaluma hii vilivyowekwa kwa lengo la kuratibu utendaji kazi. Napomaliza hili, nataka niendelee kurudia kwamba sijawahi kupata mashaka na utendaji wenu wanahabari. Na mimi nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya association kwenye tasnia hii ya habari kwa ujumla wake. Nimehudhuria mikutano miwili mikuu ya TEF ya wahariri Morogoro na kule mkoani Lindi. Tumezungumza vizuri na serikali imewahakikishia hata wahariri ambao ni sehemu ya waandishi wa habari kwamba serikali itaendelea kuungana na nyie. Nataka nirudie kauli hii kwa association zote za tasnia ya habari kwamba mtafanya kazi yenu vizuri ili kwanza kulinda taaluma yenu, mbili, kuwawezesha kutoa taarifa sahihi hata kama ni za kiuchunguzi, lakini tatu, mchango wenu kwa jamii katika kuelimisha, kuhamasisha, lakini pia kuburudisha na kuonya uonekane. Na hivyo basi, baada ya hapa naamini ule uhuru katika kufanya kazi yenu utaendelea kuimarika.
Nukta TV,